Mama, mimi mwanaume mwenyewe hata simuelewi. Yaani mwanaume tumemloga ili anipende, lakini wapi? Tumemtia mkewe uchizi ili anipende, lakini wapi? Yaani mwanaume anitaki hata kidogo. Nimefanya jitihada zangu zote, lakini mwanaume anielewi. Yaani ndio kwanza mwanaume akiamka yupo busy na kumtafuta mkewe. Yaani hana hata habari na mimi.
Sawa mwanangu, najua mwanaume unampenda sana, ila kuna tatizo.
Tatizo gani?
Mabubu amerudi tena kwenye chama na anataka kutoa mwanangu wewe kafara, kwa sababu hatujamsaidia mwanae ili apate kusimamisha.
Sasa mama, mimi hapo ninachokiona si ni kuwa wanyonge tu, tena kuwa wapole, kwa sababu mama Bobo unamjua balaa lake. Yaani ule hatumuwezi hata kidogo. Yaani cha kukushauri tu, hebu msikilize mama Bobo anachotaka, maana si unajua alivyokuwa mtata. Msikilize tu, tuwe wapole, mali jambo tuliende.
Hilo ni sawa, itabidi sisi tu tuwe wanyonge, kwa sababu itakuja kutokea balaa kubwa sana.
Haya, sawa.
Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma, eh, eh. Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo.
Shoga yangu, ulichofanya sijapenda. Umemshawishi rafiki yetu atoe mimba.
Hicho kitu kinaniumiza sana na najuta kwa nini nilimwambia vile Sofia, lakini nilifanya kwa ajili ya faida yake yeye mwenyewe, kwa sababu mwanaume anayetaka kuzaa naye sio mwanaume sahihi.
Hata kama mwanaume ni masikini vipi, ungemshawishi alee mimba yake, sio kumwambia ujinga kama ule.
Naumia sana, ila ukimwona Sophie popote pale mwambie naomba nisamehe, sikupaswa kufanya vile, ingawa mimi mwenyewe ni mwanamke.
Wala usijali, nitaongea naye atakusamehe, lakini usirudie tena kwa mwanamke yoyote kumwambia ujinga ule.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, kwa heri.
Haya, poa.
Haya, poa.
Haya.
Zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu. Misukosuko mitupu ndani ya tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Rubaba,
Naam mama. Naam, habari.
salama.
Shikamoo mama.
Marahaba. Pole sana mwanangu, nimesikia matatizo yako yaliyokukuta,
Asante sana.
lakini mwanangu, ilikuwaje kuwaje mpaka ukaenda kupanga ile nyumba?
Ni mpakazi tu dalali ndo akanitafutia pale.
Hivi mwanangu, hujasikia tetesi yoyote pale mtaani kuhusu ile nyumba? Kitu usichokijua, ile nyumba Mama Mariamu na Mariamu ni wachawi. Tena mwanangu, sali sana. Kama Mkristo fanya sana sala, na kama Muislamu fanya sana sala, maana mkeo anaenda kuisha. Wale ni watu hatari sana. Hata upande wa pili unaweza ukajaribu, kwa sababu usipofanya hivyo mkeo anaenda kupotea.
Asante sana mama. Nashukuru, nitalifanyia kazi.
Tobo la moyo, tobo la moyo linauma.
Kwa muda wote mimi nakusubiria ndio unafika sasa hivi. Ni mwendelezo wa dharau au kitu gani?
Sorry.
Muda umeenda sasa hivi, mimi natakiwa nikawapikie wanangu. Yote kwa yote sawa. Tangu juzi nipeleka barua kwa mjumbe.
Hakuna mtu yoyote alienda kuifuata na mjumbe taarifa amewapa. Mama anaambiwa akafuate, hajaenda. Wewe pia hata habari huna, uko busy na mambo yako. Sijui hata una maana gani, sikuelewi. Sasa la msingi hapo, mimi ningeona wewe nenda kachukua ile barua ili umpelekee huyo mama.
Sijakuelewa hiyo barua inahusiana nini?
Inahusiana na mirathi, itahusiana na nini tofauti na mirathi?
Sister, yaani mpaka leo bado tu nakaa kusubiria mali za urithi kweli? Hauwezi kutafuta za kwako kweli?
Kwa hiyo ulitegemea nitaacha, si ndio? Yaani hapa mpaka mwisho ueleweke. Siwezi kuacha kama unavyofikiria, ndio hivyo. Cha kufanya nenda kafuate hiyo barua, ipeleke nyumbani kape taarifa. Basi.
Sawa, nimekuelewa. Mimi nitaenda nitaifuata, then nitaifikisha nyumbani. Matokeo utayapata.
Ndio ufanye kweli. Ndio ufanye hivyo.
Hivi Besa rafiki yangu, nilikwambia nini kuhusu Masamo? Nilikwambia Masamo hakupendi, ukawa unajifanya king'ang'anizi, ukawa unajifanya king'ang'a. Kwa taarifa yako, Masamo ana mpenzi wake na ana mimba.
Wewe, Masamo ndo kunifanyia hivi mimi? Nakwambia nitafanya kitu kibaya ambacho hajaifanyia maishani mwake.
Tena sitaki uniigizie. Si unajitia king'ang'a? Kuhangaika kote kule ili mje kuishi maisha mazuri.
Lakini rafiki yangu nampenda sana Masamo. Nampenda sana Masamo.
Utajua mwenyewe.
Unasemaje wewe? Rudia tena hiyo kauli. Unampenda nani? Nampenda Masamo, si ndio? Wewe mshamba wewe. Wewe unataka mimi nikufanye nini wewe?
Nilikuwa nampa tu taarifa.
Koma wewe. Umpe taarifa nani? Wewe mshamba nini wewe? Nilikwambia nini kuhusu mdogo wangu? Hivyo mwanamke nikufanya nini wewe? Oya, sikiliza. Kaa mbali na mdogo wangu. Takunyonya mavi sasa hivi. Si unaelewa? Ukiona ile imao kaingia hapa au katimba, nikikukuta na mdogo wangu. Oya, utanijua mimi ni nani. Kinyenyushe. Kinyenyusha. Kinyenyusha. Mshamba nini wewe? Alafu watu wengine wanalazimisha wakae kunyonya mavi. Mbavu mkubwa. Alafu wadogo wewe, unataka mimi nikufanye nini? Hivi, hujionee huruma? Hivi wewe mtoto unataka mimi nikufanye nini? Wadogo wanataka kuniletea mimi matatizo. Wewe unajua pesa mimi napataje? Nahangaika, naumia, nateseka kwa sababu yako wewe ili usome. Kumbuka tuko wawili babu. Ujionee huruma ya kuuliza. Wasikiliza mwanangu. Sikiliza dogo. Natafuta pesa ili wewe usome. Naumia, nateseka. Si unaelewa? Afu unachukulia poa tu mapenzi mapenzi kitu gani? Oya, sikiliza mwana. Nakuvunja sasa hivi. Kumbuka tuko wawili tu, mimi na wewe. Si unaelewa? Afu sikiliza. Wewe kamuoneshe bwana wako afu atakuja kukusimulia. Chumba wewe. Babu nini wewe? Anachukulia poa mapenzi mapenzi na kusomesha mimi nahangaika hela napata hujui napata wapi kwa sababu yake. Unanijua mimi na.
Enda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu.
Haya kutumba, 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 haya kutumba,
Mkuu, hakuna siku nimefurahi sana kama siku ya leo. Tena nashukuru sana mkuu kwa kurudi kwenye hiki kikosi. Nimefurahi sana mkuu wangu. Kuna kitu kilikuwa kinanitatiza sana, nilikuwa sielewi nifanye nini mkuu wangu. Nashukuru sana umerudi. Kuna yule rafiki yangu yule anaitwa Besa, haiwezekani mimi nikafeli kwenye mtihani yeye akafaulu, na wakati wote ni watoto wa maskini.
Hivyo mkuu, nilikuwa nahitaji unisaidie kumwangamiza yule kijana, yaani akili yake ipotee kabisa. Ndio maana nimefurahi sana uliporudi kwenye hiki kikosi.
Hilo ni jambo dogo sana. Nadhani unajua uwezo wangu.
Ndio.
Ila na mimi ninataka unisaidie kitu kimoja.
Jambo gani mkuu wangu?
Kuhusu Mariamu.
Yule binti?
Maana wameshindwa kabisa kunipa msaada kwa tatizo la mwanangu. Nimewaomba tena, nimewaomba kwa unyenyekevu, lakini wakashindwa kunisaidia. Nataka nimtoe kafara Mariamu, tumle nyama Mariamu. Na alivyomjanja mama yake akamleta kwenye chama ili tu asimtoe mwanae kafara, na ilihali nyama ya mume wangu wameitafuna, nyama ya watoto wangu wametafuna, na mimi siwezi kukubali kitu kama. Nadhani nguvu zako wewe na mimi tukishirikiana tutafanikiwa haya mambo yote. Kwa hilo tu usijali.
Mkuu, hilo kwangu jambo dogo sana, usijali, haina shida. Kikubwa tu tusaidiziane.
Safi sana. Haya kutumba, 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 haya kutumba.
Kuishi kila siku bora jana, maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki. Visasi haviishi kisa mapenzi, twaenda wapi? Maana drama zimekuwa nyingi humu, hatuni nani wa kumlaumu.
Kwa ndio kuelekezwa kwenu ukifika leo unapokonya vitu alafu na namna kila kitu fresh, au si?
Kwa maana hii sura imekuja kinani kiamani.
Sasa wewe mshikaji wangu lini utakuja kiamani? Maana kila siku ukija kwangu mimi una amani, kila siku ukija kwangu mimi una amani, shida nini?
Oya babu, mimi nikwambiaje kuhusu yule dogo?
Dogo. Sasa mdogo wako mara mwisho umenielekeza, oh, mdogo wangu bwana mimi sitaki uwe naye, mdogo wangu sitaki hivi, mimi nikajisacrifice na kila kitu, mdogo wako nikamtupa. Si unajua? Sikutaka tena mazoea naye. Sasa leo tena unakuja unaniambia mambo ya mdogo wako, mimi mdogo wako wa nini?
Oya sikiliza babu, usione kama mimi nimepoa poa kinyonge, si unaelewa? Unanijua vizuri, Raymond unanijua vizuri mwanangu. Tena unanipata vizuri babu, unajua eh? Kausha hivyo hivyo. Sipendi tandalila nyingi, si unaelewa? Naumia ujua, unajua kabisa mimi pesa natafuta vipi babu. Kwa uchungu, wewe mwenyewe unajua kabisa mingo zetu wapi. Na kupanga kwa mara mwisho. Sitaki nikuone na mdogo wangu. Kwa sababu mimi nimekuta pale wanakuzungumzia wewe. Wewe nani babu, mbona kama hivyo babu unatadharau familia?
Kwanza mdogo wako umemkuta anamzungumzia nani?
Nimewakuta na kuzungumzia wewe. Mdogo wangu analia na mapenzi kisa wewe mdogo wangu. Si unaelewa? Na wamekutaja wewe, wewe Masamo. Masamo mimi simjui au oya babu sikiliza babu. Kaa mbali na mdogo wangu. Wewe unajua kabisa pesa mimi natafuta vipi, natafuta pesa kiugumu. Wewe mwenyewe unajua mingo zetu natafuta pesa vipi babu? Wewe nani babu? Wewe sina mwanamke mwingine wewe. Mdogo wangu wa nini kwanza? Kwa unataka umharibie maisha yake au vipi mwanangu?
Jagwa. Sasa subiri nikuelekeze misolopa ambayo uelewi, si unajua ile. Yaani Mo kama Mo wewe mshikaji wangu. Afu wewe mshikaji wangu wewe mshikaji wangu sana. Mimi naye hatuwezi tukagombana kisa vipengele hivyo. Wewe dakika mwisho ulishakuja mimi kunielekeza na namna kila kitu. Sasa bwana mimi sitaki na mazoea naye. Sitaki mazoea na mdogo wangu. Mimi nikamtupa bichi mdogo wako nikamtupa hapa miguu 362,000. Yaani sikutaka tena mazoea. Mimi nikakamata kishikwambi changu chengine nikalakijibutulia namna kila kitu nikakitia nini kimeka magetoni, si unajua? Afu mdogo wako kuhusu kuniwaza hizo memory tu. Kutokana na nini wewe mwenyewe unaelewa. Yaani unaelewa watoto wakiwa na believe, afu unaelewa penzi la msela linavyokuwa. So unajua afu mimi siwezi tena kuwa na mdogo wako. Mimi siwezi nikakaa nigombane na wewe kisa mdogo wako wewe. Afu mimi mpaka sasa hivi yenyewe nivokani sijakaa hata kukaa kumwaza. Wala hata kwenye kichwa chenyewe hayupo. Na hapa yenyewe ndo unakuja unaniambia mambo ya mdogo wako, mdogo wako wenyewe hayupo. Yaani afu
Babu sikiliza, usinitolee macho babu. Sawa? Usinitolee macho. Mimi nakwambia tena kwa mara ya mwisho, kaa mbali na mdogo wangu babu, nitakuharibu. Si unaelewa? Mimi nimeshakupata vizuri tu, fresh.
Umenielewa? Mimi na hatuwezi tukagombana. Kwanza vipi? Kwanza wewe umepiga shuti moja, piga hata shuti la pili.
Kausha babu. Hapo tushaelewana, mimi najiyeyusha.
Au sio?
Oya, zingatia mstari mwanangu. Usikunje.
Shinuna nuna.
Kila siku bora jana, maisha changamoto, leo mama na mroga mtoto. Oh, na kuna muda najaribu kuzivumilia shida ila hazizoeleki.
Rafiki yangu, kuna kitu kinanisumbua sana. Na ndugu yangu pale nyumbani anifuatia sana kwenye mahusiano yangu. Hata sielewi ni kwa sababu gani. Na mimi ni mtu mzima ambaye najitambua. Najua jema na baya. Sijui kitu gani kinafanya mimi anifuatilie.
Besa rafiki yangu, we ni mtu mzima sasa. Kinachotakiwa ni kufanya maamuzi kwenye moyo wako, ila cha msingi zingatia masomo yako. Unielewa rafiki yangu?
Nimekuelewa rafiki yangu. Asante sana kwa ushauri wako. Nitafuata kama unavyosema. Asante.
Kuwa makini.
Sawa, nimekuelewa. Nashukuru sana.
Tobo la moyo, tobo la moyo, tobo la moyo lina
Binti yangu, ile kazi yako inaelekea kuwa mwisho,
Asante sana. Tafurahi sana ukifanikisha.
ila kuna jambo sijakwambia
Jambo gani tena mama?
kuhusu ile kazi yangu ya kulala na mwanangu ili apone. Imeshindikana kabisa.
Imeshindikana?
Ninachokuomba wewe uolewe na mwanangu ili unifichie hii aibu.
Mama, kuolewa na mwanao mimi sio shida. Naweza kuolewa naye. Lakini kwa kuwa akija lazima atanivua huu uchawi. Na kama unavyojua, mimi siwezi kuishi bila uchawi. Yaani kishakuwa mkweo, lazima nitakuwa nguvu sina. Na anaweza kuja kuniua. Unahitaji nife kweli?
Ili jambo lishakuwa ngumu.
Sana. Ila nikwambie kitu kimoja mama. Usijali kuhusu hilo. Mimi nitafanya juu chini ili niweze kupata dawa mwanao apone, uweze kupata wajukuu ili tuweze kula nyama. Na kwa hili.
Kweli utanisaidia?
Kweli hilo utalifanya.
Nitashukuru sana, yaani nitashukuru maana sasa hivi nimechoka, yaani sielewi nifanye nini.
Yaani hata usijali. Hilo tu nitakusaidia.
tobo la moyo linauma.
Nawasikiliza wakuu wangu.
Sisi tulikwambia kuwa tumle mama nyama, lakini wewe ukaleta subira na kusema kuwa muda bado. Ona sasa mama kashagundua kama sisi wachawi, na sasa hivi mama yetu ni adui yetu. Sasa tunakupa mwezi huu mmoja, inabidi umalize mama yetu, na kwa kipindi hicho chote tutakuwa tunaishi kwako.
Sawa wakuu, nimewaelewa, nitaifanya hiyo kazi. Nyama. Kwa hiyo tunaenda kula nyama eh?